Kufuatia mkoa wa Njombe kuwa miongoni mwa mikoa yenye asilimia kubwa ya watoto wenye udumavu kwa asilimia 50.4 ukitanguliwa na mkoa wa Iringa wenye asilimia 59.9, mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka amewaagiza viongozi wa madhehebu ya dini mkoani Njombe kuwaelimisha wanawake juu ya kuandaa vyakula sambamba na kuzingatia unyonyeshaji kwa kipindi cha miaka miwili.
Mji wa Yerusalemu anapokuja kuchukua marafiki zake kwa maisha ya baadaye katika makao ya watakatifu wote. Mji wa Yerusalemu, haja ya moyo wangu, o rafiki, ni kuketi pamoja na Bwana Yesu.
MTaka ametoa wito huo kwenye hitimisho la sherehe za makambi ya kanisa la Waadventista wa Sabato mjini Njombe ambazo zimedumu kwa kipindi cha wiki moja, ambapo licha ya kupata elimu ya dini lakini pia washiriki wameelimishwa juu ya stadi za maisha.
Tunawashukuru sana wanenaji wote kwa sababu tunaamini kwamba mtakuwa mmepanda mbegu nzuri sana ndani ya waumini wetu ambao wameshiriki kwenye makambi haya. Viongozi na waumini, na mimi niongeze sauti yangu kwenye kumshukuru Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Deo Mwanyika. Jana alipata nafasi ya kuonana na viongozi wa kanisa na akaona atumie nafasi hiyo kutenga muda wake siku ya leo aweze kushiriki. Tunakushukuru kwa kuwa mtu uliyetimiza ahadi yako, kwa sababu tulisema utakuja na kweli umekuja. Maana nilikuwa naogopa kama usingekuja, wanasema mwanasiasa umwamini akiwa yuko kaburini. Sasa yule mbunge alisema anakuja alafu hajaja. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa kuweza kuja, na hawa waumini unaowaona hapa ukiwatoa wachache, wengi ni wa sehemu yako unaofanya nao kazi, kwa sababu ni mitaa ya Njombe, mitaa mitatu ya hapa Njombe. Lakini jana waumini, mbunge alisema hajawahi hata siku moja kuombwa mchango na kanisa la Waadventista wa Sabato, sio kwaya, sio Dorcas, sio PFC, sio chochote. Sasa mheshimiwa, sisi tutaleta mchango, tutaleta maombi. Nitakutana zile kwaya tatu tunapoandaa tukio la mwakani na TVET, tuone namna ambavyo tutamshirikisha mbunge. Lakini wale kina mama wa Dorcas siku moja mkaribisheni mbunge aje waone. Sasa viongozi, kwangu hapa na jambo moja la msingi tu la kuongea hapa ambalo ni la serikali, lakini pia linatuhusu sisi kama wananchi. Kwangu mimi kama mtu wa serikali, waumini ndani ya kanisa. Njombe tuna tatizo la utapiamlo. Njombe tuna tatizo la udumavu. Njombe tuna tatizo la ukondefu. Wachungaji mliotoka Kahama, wachungaji mliotoka Mbeya na maeneo mengine, kina mama wa Njombe hawathamini kunyonyesha mtoto. Kina mama wa Njombe wanathamini kutafuta. Na ndio maana mkoa huu mmoja wa watu wanaoongoza kwa kumiliki uchumi ni akina mama. Akishajifungua anapika makande, anaacha ndani wiki nzima, mtoto anakula makande kuanzia asubuhi mpaka asubuhi. Wiki nzima yeye yuko kwenye kutafuta. Matokeo yake watoto wanapata shida ya afya. Sasa niwaombe, Dorcas mpo? Dorcas mpo hampo? Dorcas hai hoi. Sasa namuomba mwenyekiti wa Dorcas, si upo? Na viongozi wa Dorcas mpo? Msimame niwaone. Kama tuna viongozi wa Dorcas hapa. Nimemuona kule, nimekuona. Hebu pata muda, nataka tuonae na kina mama wa Dorcas. Tuinjilishe kina mama wa mkoa wa Njombe kwenye unyonyeshaji wa watoto. Tuwainjilishe kina mama wa mkoa wa Njombe kwenye zile siku 1000 baada ya ujauzito, namna ya kumwandaa mtoto akiwa tumboni na namna ya kuandaa mtoto baada ya kujifungua miaka ile mitano ya kwanza. Natamani hili jambo tukutane na Dorcas tuongee, tuone namna ya kuwakutanisha WAWATA na wakina mama wengine kwenye makanisa na misikiti, kwa sababu tunaamini ukimuimarisha mwanamke umeimarisha taifa. Sasa itakuwa ni aibu sana tunasema watoto wenye udumavu wa kondefu alafu kumbe ni watoto wa kina mama wa Dorcas. Itakuwa ni aibu.
Tunaposema watoto hawaendi shule, kumbe ni mtoto wa mwanamwadventista Msabato, itakuwa ni aibu. Kwa niombe hilo jambo kubwa kwamba nitaomba kanisa kupitia kanisa la Waadventista wa Sabato, naomba nipaze sauti yangu kama kiongozi wa mkoa, tusaidiane namna ya kuwalea watoto na namna kuwasaidia kina mama kuandaa chakula baada ya kujifungua na kuandaa chakula kwa watoto wanaowanyonyesha na swala zima la unyonyeshaji kwa watoto. La pili ni ambalo mchungaji ulizungumza pale, kanisa linakemea mambo ya hovyo, mambo yasiyokuwa ya kimaadili kama ushoga na usagaji. Viongozi, jambo hili limezungumza kitaifa na sio kwamba sisi Njombe ni kisiwa. Kwa ni lazima kina mama mko hapa, Dorcas mko hapa, tuwe na wajibu pia wa kusaidia jamii yetu nje ya kanisa kwa swala la maadili na malezi ya watoto. Tusifurahie leo mtoto anakuwa mtoto, leo watoto wanakamatwa kwenye mambo ya ugaidi.
Wachungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato wanaeleza sababu za kufanya makambi hayo mjini Njombe kuwa ni changamoto zinazoikabili jamii.
Lakini tumemsikia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa akinena katika kutano hili wakati tunahitimisha mikutano hii. Njombe ni moja ya mikoa ambayo kwayo ina udumavu wa watoto. Watu wa Njombe waendelee ndiyo kwa baraka ambayo Mungu anatupatia ya kuzaa, lakini tuwatunze hao watoto. Wanawake wanapoenda kliniki walifundishwa watoto hao wawanyonyeshe si chini ya miaka 2. Kutenda hivyo ni kumkosea Mungu sana, kwamba kuzaa na kuacha kuwapa haki yao ya msingi. Na kwa hivi Njombe, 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 tunawaomba kina mama watende ile haki wanayoelekezwa na vyanzo vyetu vya afya. Na kwa hivyo wasitende vile wanavyotenda leo, waondoe hii hali ya udumavu wa watoto, na matokeo yake watoto wanyonyeshwe kulingana na haki ambayo kwayo inaelekezwa na madaktari.
Mchungaji wa makanisa ya Wasabato hapa Njombe. Kila mwaka huwa tunakuwa tuna desturi ya kufanya mikutano hii mikubwa maarufu kama mikutano ya makambi ambayo inafanyika kila mwaka kwa Waadventista wa Sabato na inafanyika kwa siku 7, na mara nyingi huwa tunafanyia pembeni kidogo ya mji, lakini mwaka huu tumeamua tufanyie hapa mjini kabisa kwa sababu mkoa wa Njombe umekuwa na matukio yasiyokuwa ya kawaida. Wivu wa mapenzi umekuwa ni mwingi sana, watu wanauana, lakini pia tumeshuhudia karibia kila nguzo ya umeme hapa mjini na tangazo la mganga wa kienyeji, na tumeshuhudia mambo mengi kama vile ujambazi, watu wengi wanauawa, wanatekwa ama kuchukuliwa fedha zao. Lakini tumeshuhudia matukio kama ya ushoga. Kuna ripoti moja ilitolewa na serikali tukakuta kuna ushoga mwingi sana huko hapa Njombe na mambo mengi kadha wa kadha. Sasa tukaamua tuilete mikutano ili kwamba tuweze kuamsha, kwa watu wanaoishi hapa Njombe na kukemea maovu yanayoendelea katika Njombe yakiwepo mauaji, wivu wa mapenzi na kadhalika, ili kwamba kama sio kuondoa kabisa, basi tunataka tupunguze ile rate iliyopo. Na moja ya mambo ambayo tumeyafanya, hatujafanyia tu hapa, tulienda mpaka pale sokoni, tukaimba nyimbo, tukatoa na neno, tukatoa na wito na kukemea mambo hayo ya mauaji, mambo ya kuamini imani za kishirikina na kufanya watu wengine na watoto wetu wakapotea, watu wanakufa kwa namna isiyo kwa kawaida kwa ajili ya kupata utajiri. Na tunasisitiza watu wafanye kazi kwa bidii, sio kutegemea mambo ya nguvu za giza. Kwa hiyo tunawaambia watu wafanye kazi kwa bidii ili wapate pesa yao, wasiwe wenzao, wasiende kwa waganga ili kwamba waweze kuwateka watoto ili wapate pesa kwa kutegemea hao watoto wanao wao ama kuchukuliwa baadhi ya viungo.
Kwa upande wao wakazi mjini Njombe wakiongozwa na mbunge wa jimbo la Njombe Deodatus Mwanyika wameeleza faida walizozipata kutokana na uwepo wa sherehe hizo za makambi.
Tunasema kwamba la udumavu. Familia zetu, wazazi wetu na hasa kina mama, manake matunzo ya mtoto ni wazazi wote wawili, baba na mama, lakini mama ndio hasa kiini cha matunzo.
Tunafundishwa jinsi ya kujiandaa pia kuwa baba mzuri na kuwa mama mzuri katika familia.
Bila mafundisho haya watoto hawawezi kujua ni jinsi gani wanatoka wapi na wanapaswa wajiandae kuelekea wapi.
Zikishatoka kwa ajili ya kuondoa usikivu na watu kuvimba kope kwa ajili ya sadaka ya Kurasini. Yaani watu hawana dogo, wameshatamania. Sasa kama utakaji kwenda, ukiitwa utaki, utavimba kope sana. Wewe ukiitwa utaki, unaringa, unasema mimi ndo nauza mkaa saa hii, wateja ndo wamechanganya. Mungu hukuita wakati wowote, iwe ni muda wa mvua. Nitaka kuambia watu wachukua matukio kwamba hizo sadaka lazima wachukue matukio hayo. Kumbe wako makini. Mbarikiwe sana. Hizo ni sadaka kutoka kwa familia ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa zikiambatana na kwa ajili ya watu au waimbaji wa kwaya Kurasini kutoka kule Dar es Salaam. Ukimtumikia Mungu, Mungu naye anakuheshimu na heshima inaanza hivyo. Na hapa nyie mmeona hizo kilo tu tano tano, vingine ni siri yetu, hatuwezi kuambia. Kuna mambo makubwa sana huko yamefanyika. Na Waingereza wanamsema kwamba mtoto asiyetembea hudhani mama yake ndiye mpishi maarufu. Tokeni mkaone wapishi wengine kule wanapikaje. Umezaliwa Njombe, umesoma Njombe, umeoa Njombe, unafanyia kazi Njombe, utazikwa Njombe. Hata Mbeya hujafika. Jamaa.
Kiripoti kutoka viwanja hivi vya Sabasaba mjini Njombe ambako kumefanyika mikutano ya Waadventista wa Sabato kwa zaidi ya siku 7. Mimi ni Prosper Mfugale.